Watakatifu.
Praise the Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
For the joy of the Lord is our strength.
Maana furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi. Haleluya.
Praise the Lord. I'm Elder Cosme E. Sims.
Na mimi ni and I am Evangelist Felicia Sims,
And we are Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry.
Hey, praise the Lord.
Praise the Lord.
We're going to get to our message, but before we do that, we're going to ask Evangelist Sims to ask a blessing upon the Lord of our hallelujah, of our teaching and the word for today.
The word for today.
Let us pray.
Amen. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Nitaomba. Mtakatifu Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu uliye mwaminifu kuliko uaminifu tunavyouelewa, tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii Bwana.
Yes, Lord. Hallelujah. The word in us, the Mashiach. Thank you, Jesus.
Ni neema iliyoje kuweza kutoa neno lako kutumika kama vyombo.
Hallelujah.
Bwana, sisi ni watumwa tu wako, tuombe, tunaomba tushushe Bwana, tuteremke ili wewe Yesu ukainuke.
Yes, God. Yes, Jesus. To your will.
Bwana, tufiche, wewe ndio ukaonekane.
Yes, Lord, to your will.
Mfalme, neno hili linapotoka kutumia mtumishi wa Mungu Bwana, likatoke sawa na mapenzi yako siku ya leo.
In the name of Jesus. Do it for your name's sake, God.
Jesus, we thank you, we give you praise, God.
Bless us.
We consider it an honor, Lord, to come before you and, hallelujah, minister to this word.
Have your way, Jesus. Yes, Lord.
Lord, may you use us today, hallelujah, according to your will and according to your purpose.
Please, Jesus.
In the name of Jesus, let the word come forth as you had purposed it, and we pray for the hearts and the minds of those that will listen, that they may receive the message that you predestined them to receive.
In the name of Jesus. Yes, Lord. Stir us up, God. Speak to you with power, Lord.
Lord, we thank you and we give you praise, we give you honor. Cover everything that is being used to give this message today, Lord.
Please, God.
In the name of Jesus, we pray with thanksgiving.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen and amen.
And amen.
Thank you, Lord. God bless you, Evangelist Sims.
Amen. Amen.
Hallelujah. We're going to go right into the message for today.
Amen.
Hallelujah. And the message for today is, who's your daddy?
Ujumbe wa leo ni kwamba ni nani baba yako?
Who's your daddy?
Nani ni baba yako?
Hallelujah.
Haleluya.
And the thought
Wazo la leo.
for today is, as Jesus was tempted in the wilderness,
Jinsi Yesu alivyoshawishika kule nyikani, shawishiwa kujaribiwa,
so are the people of God on a daily basis.
ndivyo hivyo watu wa Mungu kila siku.
The devil say and do things to vex your spirit,
Shetani hufanya vitu kusumbua roho yako, kuondolea amani,
trying to persuade you to operate in the flesh,
kujaribu kukushawishi uenende katika mwili, kukushambulia.
to attack you. The devil wants you to put down the Holy Ghost
Shetani anataka uweke chini Roho Mtakatifu
and to put up your fist.
na kuinua ngumi za kimwili.
The devil knows he has no authority over, hallelujah, a child of God,
Shetani anajua hana mamlaka na mtoto yote wa Mungu
having the Spirit of God.
ambaye ana Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Every time the devil comes to vex you,
Kila wakati shetani anapokuja kukusumbua,
remember this question:
kumbuka swali hili: ni nani baba yako?
who's your daddy? And your answer should be
Na jibu lako linapaswa kuwa Yesu.
Jesus. WWJD.
WWJD
What would Jesus do?
inamaanisha Yesu angefanya nini?
You know, we use that phrase, well, it used to be used often.
Msemo ulikuwa unatumika sana.
WWJD. What would Jesus do?
Kwamba shetani angefanya nini?
Hallelujah. First of all, who's your daddy?
Haleluya. Kwanza kabisa ni kwamba tujiulize ni nani baba yetu?
And your answer should be Jesus.
Jibu lako linapaswa liwe kwamba baba yako ni Yesu.
Hallelujah. Who we call Abba, Father.
Haleluya. Ambaye tunamuita Aba, Baba.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Abba, Abba in Hebrew means I will obey.
Kwa Kiyahudi maana yake nitatii.
I will obey, Father.
Nitatii Baba.
Abba, Father.
Kwamba Baba nitatii.
It's the same. Hallelujah.
Ni hii maana yake ni hiyo.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. So the devil, he would try, as he tempted Jesus in the wilderness, he tempts us daily. He's on his job.
Jinsi ambavyo shetani alimjaribu Yesu kule nyikani, na vivyo hivyo sisi watu wa Mungu siku ya leo
Hallelujah. And he comes to get you to operate in the flesh.
anakuja kushawishi uenende katika mwili.
The only way that he could Persuade Jesus is attacking his flesh.
Jinsi ambavyo alijua angeweza kumfikia Yesu kumshawishi ni kujaribu kumshawishi katika mwili.
That's why it's important for us to always walk in the spirit, that we do not fulfill the lust of the flesh.
Ndio maana ni muhimu sana wakati mwingi tuenende katika roho ili tusitimize tamaa za mwili.
Praise the Lord.
Tuende katika roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Being the children of God and having his Holy Spirit, having the Holy Ghost.
Tukiwa watoto wake na tukiwa na Roho Mtakatifu.
But we have to always be on guard,
Lakini inabidi wakati wote tuwe makini.
because there'll be a time that somebody might say or do something or push the wrong button, and we may end up responding in the way that God don't want us to respond.
Unaweza kukuta mtu wakati fulani anakukwaza ukajibu jinsi ambavyo Mungu angependa ujibu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so when it comes down to Abba Father, we pray to Jesus as our Father.
Kija kwa Baba.
He said, you pray me and I'll pray the Father.
Yesu amesema tukimwomba kupitia yeye, yeye atamuomba Baba kwa niaba yetu.
Remember him when the disciples said, Lord, teach us to pray.
Kumbuka wanafunzi wake walimuomba awafundishe jinsi ya kuomba.
And what did he start with? Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Alianzaje? Alianza Baba yetu.
Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, we forgive those that trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Amen.
For thine is the kingdom, power, and glory forever. Amen.
Amen. Aliomba ile sala ya Baba yetu tunavyoifahamu.
That's the prayer. If you don't have any prayer, have that one in you, that you can give, render unto the Lord.
Kama una wakati mwingine huna maneno ya kuomba, tumia sala hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Walking not as fools, but as wise, redeeming the time for the days of evil.
Tukienenda kama watu wenye hekima, sio ambao wamekosa hekima.
And we're going to come back to that word as how we're to walk before God.
Hizi siku ni ovu. Tutaendelea kuona jinsi ambavyo tunawezaje kutembea mbele za Mungu.
But who's your daddy?
Swali ni kwamba ni nani baba yetu?
That title came, that question came with a situation where I went to get my car repaired at a time. It was a time that I had get my car fixed. And the mechanic that was behind the machine behind the computer, he looked up my vehicle and whatever information was there. Apparently, there was a miscommunication because that information wasn't all there.
Yaani ujumbe huu umekuja wakati ambapo alienda kutengeneza gari na yule mhudumu, kulikuwa kuna mawasiliano alipungua.
A miscommunication between him and his boss.
Yes.
So he asked me, well, how much is the job and some other person? And my response to him,
Excuse me. I'm dry. I'm sorry.
praise Paul. My response to him is, you don't know you got a computer. You should have that log. I made a deal with your boss, and you should be informed.
Akamuuliza unatakiwa kulipa kiasi gani? Akamwambia nimekubaliana na mkubwa wako wa kazi.
So the man got offended.
Yule mtu akakwazika.
And he jumped sharp with me. I asked all the questions.
Niko salama.
I asked the questions, and I asked this to all my customers and this and that. And my response is, look, we're going to do business as men. I ain't got time for no foolishness. You should know. You got a computer. Everything should be listed. I told him everything. What I said, I did not say in offense. But it's the way I said it to him.
Nimepaliwa na mate, niko salama.
You okay?
Hallelujah. I'm okay. Just speak on the wrong way.
Okay.
Akaanza yule mtu kufoka, lakini mtumishi wa Mungu akamwambia tulikubaliana na mkubwa wako wa kazi na ninaomba tufuatilie yale makubaliano kama ya mwanzoni. Siko hapa kwa ajili ya kufuatilia upuuzi.
So I did not curse him. I did not, you know, it was strictly the business, but it was the tone in which I came that I respond to his anger.
Aha, yani ilisaidia sana ile sauti yake jinsi alivyojibu hasira yake.
So I just told him, I said, look, can we just turn the page? You know, let's move on and do business.
Akamwambia basi tuache haya, tuendelee mbele na haya makubaliano.
And right then and there, I know it was the Holy Ghost because the Holy Ghost come to you in a real soft voice.
Hapo hapo alielewa ni Roho Mtakatifu alimsaidia mtumishi wa Mungu.
And the Holy Ghost said, "Who's your daddy?"
Akamuuliza hilo swali hivyo hivyo kwamba nani baba yako, kama hivyo alivyoongea.
And I began to think about the Lord.
Ikamfanya akaanza kumfikiria Bwana.
I began to think about who I represent as a man of God.
Akakumbuka ni nani anamwakilisha kama mtumishi wa Mungu.
I began to remember about being patient as a saint.
Akakumbusha jinsi ya kuwa mvumilivu kama mtakatifu.
And the words that the Lord said, through love and kindness have I drawn thee.
Na maneno ambayo Bwana alitusemesha kwenye neno lake kwa upendo na kwa uvumilivu, alituvuta.
I became convicted.
Akaanza kujisikia anahukumiwa rohoni.
And I began to feel sorrowful, and I began to repent in my spirit to the Lord.
Akaanza kutubu ndani ya moyo wake mbele za Bwana.
But I know before I repent to the Lord for this, I need to repent to the man.
Lakini alijua kabla ya kutubu mbele za Bwana inabidi amwombe msamaha yule mhusika.
So immediately I said, "Sir, I'm very sorry. I'm sorry for being loud. I'm sorry for the way I presented myself to you. I apologize.
Mara hapo hapo tu akamgeukia yule mhudumu akamwambia, tafadhali naomba unisamehe, ni sikuongea, nimeongea kwako kwa ukali, sikupaswa kuongea hivyo.
My response was incorrect, and would you accept my apology?" The man said, "I apologize too. It's okay. Hey, sometimes these things happen," but being a peacemaker.
Na wakati huo huo yule mhudumu naye akaomba radhi, kukawa kuna amani pale katika ile hali.
And then even after that, the Lord, I felt convicted in my spirit because I had to also apologize, repent unto the Lord.
Hata baada ya pale aliendelea kuhukumiwa rohoni mwake mpaka akatubu mbele za Bwana.
And in doing so, I felt that lifted off of me, that weight of sin lifted off of me. Like I said, I did not curse the man. What I said was correct, but it was how I said it.
Aha. Na kutokana na hilo ule mzigo ulimwondokea. Hakuwa amemtusi yule mtu, bali ni jinsi alivyokuwa amemjibu. Aliona kwamba hakumwakilisha vizuri Roho Mtakatifu, alimjibu kimwili.
So when you find yourself being angered, go ahead.
Kwa hiyo unapojikuta unakasirishwa,
When you find yourself being vexed,
unapojikuta unasumbuliwa rohoni, unakwazika,
you say, "Help me, Holy Ghost," and you deal with it in patience, in love, and with patience.
jitahidi uweze kuenenda kwa uvumilivu na kwa utaratibu.
Love will cover a multitude of sins.
Upendo unafunika mambo mengi, dhambi nyingi.
We've got to show the kindness and love of Jesus.
Inabidi kuonesha upendo wa Kristo wakati wote.
So, who's your daddy? And right then and there, in my mind, I remembered that I serve Jesus.
Je, amina. Wakati ule leo alivyojiulizwa, aliona Roho Mtakatifu anamuuliza hilo swali, akakumbuka anamtumikia Yesu.
We represent Jesus.
Tunamwakilisha Yesu.
And we have to represent him as in being holy.
Inabidi kumwakilisha kama watakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ephesians, the 4th chapter. Turn your Bibles to Ephesians, the 4th chapter, the 26th verse. That's the focus verse. No, correction. I'm going to say that that's a focus verse, but then we'll come back to Ephesians later.
Okay.
So I'm going to say Ephesians 4 and 26.
Aha.
It said, "Be ye angry and sin not.
Aha. Mhm.
Let not the sun go down upon your wrath."
Tunaambiwa katika Waefeso 4:26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
See, it's not nothing wrong with being angry. People do things to vex your spirit and to anger you daily.
Kukasirika sio tatizo, watu wanafanya vitu kutukasirisha wakati mwingine,
But the spirit of discernment of good and evil that we all carry, having the Holy Ghost,
lakini ile roho ya utambuzi, kutambua mema na mabaya, sisi tunaobeba Roho Mtakatifu
we'll be able to troubleshoot the situation and deal with it in love.
inaweza kukusaidia ukaenenda ukabeba lile swala ukalisuluhisha kwa upendo.
So, is it okay to be direct? Is it okay? It's okay to be direct. It's okay to speak truth. It's okay to do business as men, but we have to be We have to do business as men and show kindness and love and patience with some tact.
Inabidi kuonesha upendo, inabidi kuonesha uvumilivu, inabidi tuoneshe hekima ya Kristo.
In the military, tact is how you speak to someone.
Kule jeshini waliwafundisha somo ni kama niseme la itikadi, jinsi ya kuongea na watu.
Being tactful. You know, I can say, hey, don't do that. And then I can come back and say, hey, don't do that. It's the tone.
Yaani kuna tofauti. Anaweza akasema hapana, sitaki kufanya hivyo, au anaweza akasema hapana, usifanye hivyo.
It's the tone. Okay? The Bible, I believe, says a soft voice turns away wrath.
Biblia tunaamini inatuambia sauti ya upole huwa inapunguza hasira.
Turns away wrath.
Inapunguza hasira.
It's not provoking. Praise the Lord.
Haikwazi. Bwana Yesu asifiwe.
So be ye angry. You can be angry. You can be upset about something.
Unaweza ukakasirishwa na jambo.
But don't sin and don't go to bed on it. You know, don't let that fester in your spirit.
Yaani usitende dhambi na usilale na ile hasira.
There are people that, because they let that fester in their spirit, they hold grudges against people, not only for days, for years.
Unakuta watu wanabeba makwazo hata kwa miaka, sio tu kwa siku chache.
You have to ask yourself, remember, who's your daddy?
Inabidi ujiulize baba yako ni nani?
Who's your daddy? And it's only one word, Jesus.
Kwamba ni Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Let us go to, hallelujah, 1 Peter 5:8.
Tutaenda waraka wa kwanza wa Petro 5:8.
And I'm going to let you know some things what you can do to avoid, hallelujah, being in that kind of situation that where the devil is trying to vex you, attack your flesh. Hallelujah. Sure, we're going to show love, we're going to show kindness, we're going to be tactful, we're going to show patience, but there's some other things that we can do also in conjunction with that.
Yes. Atazungumzia kwa jinsi ambavyo vitu unaweza ukafanya au ukatahadhari, ukachukua tahadhari kujiondoa katika hali, kuwa katika hali kama hizi, vishawishi kama hivi.
Apostle Peter, 1 Peter 5:8 said, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walk about seeking whom he may devour.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen. Be alert.
Kuwa macho.
Be sober-minded. Be awake. Be sober-minded. Be vigilant. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Because your adversary, the devil, he is your enemy.
Kwa sababu adui yako shetani yuko macho,
The devil is your enemy.
ndio adui yako mkubwa.
And anybody that do sin is of the devil, and they your enemy.
Na yoyote anayetenda dhambi ni wa shetani pia.
Those that love the world is an enemy of God.
Anatumika na shetani. Wale wanaotumika na shetani ni wameamua kuwa adui wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And the devil, what he does on his job, he's like a roaring lion going around seeking who he may devour, who he can chew up.
Na shetani kazi yake ni kuzunguka zunguka aone ni nani ammeze ambaye amekaa macho.
The animals, hallelujah, the lions, they hallelujah, they hunt in packs, the females. Why? Because they need meat. Hallelujah. But what they do, what the enemy, he does the same thing. But he wants a blood sacrifice.
Yaani shetani kama simba majike ndio huwa wanatafuta chakula, na shetani naye ni vivyo hivyo.
Jesus said he come to kill and to destroy, but I come that you may have life and have it more abundantly.
Yesu alikuja akatuambia kwamba yeye huwa shetani ni kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu, ila yeye Yesu amekuja ili tuwe na uzima wa milele.
So what you do against this roaring lion, 1 Peter 5:9, whom resist steadfast in the faith. Resist the devil. Hallelujah. Resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world.
Tunaambiwa mstari wa 9 nini cha kufanya? Tunaambiwa nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. You're not the only one going through.
Yaani sio wewe peke yako unapitia makwazo.
Your brethren throughout the whole world that are being persecuted for his name's sake, bearing various afflictions, From vexation of spirit and all kind of atrocities and so forth. You ain't the only one that's going through
Yaani sio sisi tu wenyewe tunaokwazika, ndugu zetu duniani nzima nao wanajaribiwa hivyo hivyo.
a form of tribulation. Hallelujah. But the word of God, the man of God said, resist that fact. Resist the devil and he'll what? He'll run. He'll flee.
Tumeambiwa tumpinge shetani naye atatukimbia.
Resist the devil and he will flee.
Tumkimbie shetani, tumkatae shetani.
How you do it? You resist. You put the word on him.
Unamwekea neno la Mungu.
Hallelujah. You live the word. You walk in the word. You walk in the spirit. Hallelujah. And walking in the spirit and hallelujah, your meal, hallelujah, that feeds the inner man, feeds the Holy Ghost is the word of God.
Yaani unakuwa unashiba neno la Mungu kwa ajili ya roho yako. Neno la Mungu lijae ndani yako.
Hallelujah. Jesus said, if you love me, keep my commandment.
Yesu amesema tukimpenda tutii amri zake.
So in doing so, and knowing who your daddy is, you got to continue to put on the new man.
Yaani tuendelee kumvaa mtu mpya.
You should be, everything about you should be new.
Kila kitu kuhusu wewe inabidi kiwe kipya.
If any man be in Christ, he's a new creature. Old things have passed away. Behold, all things become new. All.
Tumeambiwa yote yule aliye ndani ya Kristo yeye ni kiumbe kipya, yale ya kale yamepita.
So here it is in 1 John 2:6. It said, he that saith he abideth in him, which is Christ, himself also to walk even as he walked.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6 inatuambia yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Hallelujah. If I say I am in Christ Jesus with his spirit and his body, hallelujah, the body of Christ, and hallelujah, then I ought to walk just like Jesus walked. Hallelujah.
Yaani kama anasema yeye amemvaa Kristo, yuko ndani ya Yesu, inabidi aenende kama vile Yesu alivyoenenda.
Hallelujah.
Haleluya.
There are so many that profess to be Christians, but they don't walk as Jesus walked,
Kuna wengi wanasema wana Yesu lakini hawaenendi kama yeye alivyoenenda.
being disobedient.
Wanakosa utii.
Hallelujah.
Haleluya.
Disobedient to his commandments, disobedient to God.
Wanashindwa kutii amri zake, wanashindwa kumtii Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Yes.
1 John 1:5. It says, this then is the message which we have heard from him and declare unto you, that God is light, and in him is no darkness at all.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 inatuambia, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
6th verse, if we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Verse 7, but if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote.
I can't claim to be a Christian and walk in darkness and hallelujah and represent Jesus.
Yaani siwezi kusema mimi ni mtu nina Mkristo lakini natembea gizani huku nasema namwakilisha Yesu.
I can't have one foot in the world and one foot in the church being lukewarm before God.
Siwezi kuwa vuguvugu, mguu mmoja kanisani na mguu mmoja nje ya dunia.
He'd rather that you be hot or cold. If you're lukewarm, he will spew you out of his mouth.
Amesema bora uwe moto au baridi, vinginevyo atakutema ukiwa vuguvugu.
Hallelujah. But if I walk in the light as he is in the light, then we have fellowship with one another, and the blood of Jesus makes me clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, tutashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake inatusafisha dhambi zote.
Having fellowship with Jesus through his precious blood, hallelujah, that was shed on Calvary for our sins.
Tukiwa na ushirika na yeye Yesu kwa kutokana na kifo chake cha damu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Kalvari.
Hallelujah. For the remission of sin, the taking away of our sins.
Haleluya. Kwa ondoleo la dhambi.
Being baptized in Jesus' name for the remission of our sins.
Kubatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi na kupokea Roho Mtakatifu.
And receiving the Holy Ghost. God's promise. Hallelujah.
Ahadi ya Mungu.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Ephesians 4.
Tukienda Waefeso 4,
Ephesians 4. We're talking about the new man, putting on the new man. But at the same time, how to walk. God give us direction on and how we're to walk in the beauty of holiness. True holiness.
yaani Yesu ametupa mfano jinsi ya kutembea katika utakatifu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. So Ephesians 4:1, and it says, therefore, it said, I therefore, the prisoner of the Lord, beseech that you walk worthy according to the vocation wherein ye are called.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Here's that phrase, walking worthy in the vocation, in the job in which God give you in his body.
Yaani kuenenda sawasawa na ile kazi uliyoitiwa.
Whatever your position is, whatever your gift is, whatever, hallelujah, your ministry is, walking worthy in the vocation, in the job in which God has given you in the body of Christ.
Yaani katika mwili wa Kristo, wito wako ule ulioitiwa, enenda sawasawa na wito ulioitiwa,
Being worthy of the position.
kwamba unastahili hiyo kazi uliyopewa na Mungu.
Hallelujah. If on your job, if you do a good job and they put you as a supervisor, you're proving yourself to be worthy to, hallelujah, to oversee not only the employees, but the business.
Kama umepewa kazi ya kusimamia watu kwenye kazi, wewe ni msimamizi, basi inabidi uende ukihakikisha kwamba unastahili hiyo kazi, kusimamia watu na kusimamia majukumu.
Hallelujah. And how did Jesus walk? How did Jesus walk? No, Ephesians second verse. With all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love.
Tuone Yesu, haleluya.
That's how to walk. Hallelujah.
Tuone Yesu alienenda kama mstari wa pili unavyosema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo.
That's how we're to walk before all men.
Ndiyo tunapaswa kuenenda hivyo mbele za watu wote.
That's how we're supposed to walk before the Lord.
Ndiyo tunapaswa kwenda hivyo mbele za Bwana.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
The third verse. Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace.
Haleluya. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Thank you. Hallelujah. Are you walking to, are you endeavoring, are you working to keep the unity in your home, the unity in the church, the body of Christ, the unity among your people? Hallelujah. Endeavoring, you're constantly working at keeping the unity of the Spirit of God in the bond of peace.
Je, unajitahidi kuweka umoja katika mwili wa Kristo, katika kanisa, kwenye nyumba yako?
Thank you, Jesus. Who's your daddy?
Je, ni nani baba yako?
Who's your daddy? Huh? In the bond of peace. God called us unto peace and not war.
Yaani tumeitwa kuwa watu wa kuleta amani, si watu wa vita.
But it comes a time, hallelujah, that we're going to have to fight.
Itafika wakati itabidi tupambane.
And what he wants us to fight is the good fight of faith.
Yaani tupambane vita vyema vya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Do I pick up that gun over there, or do I pick up my faith and believe God that his word is going to, hallelujah, going to resolve this situation?
Yaani je, nitainua bunduki ile au nitainua imani nikiamini kwamba Mungu ana njia kutengeneza lile swala?
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lord, we love you, Jesus.
Asante, tunakupenda Yesu.
The fourth verse, hallelujah. There is one body and one spirit, even as ye are called, and one hope of your calling.
Kila mmoja kwa roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
God is one. Hallelujah.
Mungu ni mmoja.
Hallelujah. One body, one spirit, as ye are called, and one hope of your calling. Hallelujah. One Lord, one faith, one baptism.
Yaani Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
One God and Father of all, who is above all and through all and in you all.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
This is why we have to walk in the Spirit.
Hii ndio maana inabidi tutembee katika Roho.
Hallelujah. Because God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Maana Mungu ni Roho, na wale wa Wanaoenenda katika yeye wanaenda katika mwili, katika roho na kweli.
Praise God. Hallelujah. Okay?
Okay.
All right, here we go. Ephesians 4 and 17.
Waefeso 4:17.
Go to the 17th verse, Ephesians 4 and 17. And it says, This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as the Gentiles walk, in the vanity of their mind,
Hallelujah. Right. Haleluya. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao.
having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart.
Haleluya. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
The vanity of their mind. People have wicked and vain imagination.
Yaani watu wanakuwa na maamuzi na fahamu ambazo sio nzuri, ni za uovu.
And they come to vex you with these things.
Wanajaribu kuja kukukwaza na mambo mbalimbali.
Being ignorant, without knowledge.
Wakiwa hawana hekima, hawana fahamu.
Some are willingly ignorant. They know the truth, but they won't walk in it.
Wengine wanajua kweli, lakini wanaamua hawataki kutembea katika kweli.
They won't look to the Lord and live. Hallelujah.
Hawataki kumwangalia Bwana wakaweza kuishi.
And the word of God said, lean not to your own understanding, get wisdom, get an understanding. And they say, no, we won't do it.
Yaani wameshaambiwa wamtegemee Bwana kwa hekima, wanasema hapana, hawataki.
Then when they get in trouble, then they want prayer.
Wakipata matatizo sasa wanaomba maombi.
Or they want help.
Haleluya.
Or any way they can get it.
Amen.
Whatever God that is offering it.
Haleluya. Whatever Mungu atakachowapatia wanataka msaada.
They fail to realize who their daddy is.
Wanasahau kwamba kujiuliza ni nani baba yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Our daddy is Jesus, who is the author and finisher of our faith.
Baba yetu ni Yesu, ambaye ndiyo mwanzo na mwisho wa imani yetu.
Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. So here, the number 19. Who being past feelings, having given themselves over to lasciviousness, to work all uncleanness with
With greediness.
greediness. Thank you, Lord.
Yaani ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
There are people that are caught up in their own lust and with the lust of the flesh and pride of life, and they marvel that you don't run with them.
Yaani kuna watu ambao wamekamatwa na mambo ya mwilini na dhambi za mwilini, wanashangaa kwa nini hatujiungi nao.
They get angry because they know that it's a holy thing that you don't run with them, and that what they do please their flesh. They get angry because of the fact that they, why? Because that's something they want to do, and you shouldn't be telling me how to live my life.
Yaani wanaona hawakuelewi, hawakubaliani na wewe unavyoenenda, na wao hawataki mtu awaambie jinsi ya kuenenda.
The word of God, the salvation is a whosoever will, let him come.
Wokovu ni wa hiari.
The Bible said we persuade men.
Tunaambiwa tunashawishi wanadamu kuja kwa Yesu.
Hallelujah. God, save me, sanctify me, fill me with the Holy Ghost. Everything become new. Hallelujah. I got the promise of eternal life, and I just want to see somebody else saved.
Haleluya. Yaani sisi tunajitahidi sana watu waokoke vile ambavyo Mungu ametuonesha neema yake kwamba tumemjua na tumemshika, tunajitahidi kumfuata.
So with a whole lot of lasciviousness and uncleanliness, the works of all uncleanliness and greediness, and say they got to have this, they got to have that, trying to keep up with, there's an old phrase, trying to keep up with the Joneses. I have a one-car garage, you got to have two. You know, I got the big house on the hill, you got to have a big house in your city and maybe one across in Europe. You know, it's vanity, vain.
Right, unajikuta watu tamaa na kiburi cha maisha, tamaa ya mwili huu na ya kutamani vitu inawaletea matatizo, kwamba lazima awe na kitu kizuri, nyumba kubwa, gari ya thamani.
Hata kama haiko kwenye uwezo wake.
Uncleanliness with greed, with greediness. You got to have the money. You cannot serve God and mammon, God and money.
Huwezi kumtumikia Mungu na pesa.
You're going to love one and hate the other.
Utampenda mmoja na utamchukia mwingine.
Ephesians 4:20.
Mstari wa 20.
But ye have not so learned Christ.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
21. If so be that ye have heard him and have been taught by him, as the truth is in Jesus. Read that, please.
Haleluya. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
You know who your daddy is. You heard of him. Hallelujah. This gospel is being preached throughout the whole world. Ain't a person on this planet don't know who Jesus Christ is.
Yaani jinsi ambavyo Yesu anahubiriwa duniani siku za leo, hakuna mtu atasema hamjui Yesu.
And having his Holy Spirit, having the Holy Ghost, hallelujah, you've been taught by him.
Yaani jinsi ambavyo una Roho Mtakatifu umejikabidhi, unafundishwa na yeye.
Amen. How to live holy, how to be righteous. Hallelujah.
Jinsi ya kuishi kwa utakatifu, jinsi ya kuwa mwenye haki, kuwa mtii na kuwa mwaminifu.
How to be obedient, how to be faithful. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, Lord. As the truth is in Jesus.
Kama ambavyo ukweli uko ndani ya Yesu.
Lord, how the disciple said, how would I know the way? He said, I am the way, the truth, and the life. No man goeth to the Father but by me.
Wanafunzi wake walimuuliza, tutajuaje njia? Akawaambia, mimi ndiye njia.
Ephesians 22, the 22nd, 4 and 22. That ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to deceitful lust.
Hali mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya,
23, and be renewed in the spirit of your mind.
na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
24, and that ye put on the new man, which is after God, and is created in righteousness and true holiness.
mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Them things that we used to say, we don't say no more.
Mambo tulikuwa tunayasema zamani hatuyasemi tena.
Those places that we used to go, we don't go no more.
Sehemu tulikuwa tunaenda zamani hatuendi tena.
Hallelujah. Sin is sin.
Haleluya.
And anything that is an abomination in the sight of God, hallelujah. Let me give you an example. Fornication, adultery, smoking, drinking, anything that defile his temple, doing things, having a lascivious spirit, hallelujah, effeminate spirit, these things, hallelujah, dressing, hallelujah, that's not unto holiness, hallelujah. It's a certain God, he wants you to hey, come as you are. But once you come to the knowledge of the truth, that even somebody that don't know Christ, they know that it's a requirement when you go into the house of God and when you go before a holy God, that you have, just like it's a requirement when you go into see in a courtroom to meet a judge. You can't go there any kind of way.
Amina. Jinsi ambavyo tunaambiwa miili yetu tunavyoenenda, tusienende kama unakuta wengine ni wanaume lakini wanaenenda kama wanawake, wanavaa kama wanawake, na wanawake hivyo hivyo, unakuta wengine wanaenenda kama wanaume. Yaani tumeambiwa siku hizi za mwisho tujitahidi tuenende sawasawa na Kristo anavyohitaji tuende.
So that old man, that old Adam is corrupt. We were all born in sin and shaped in iniquity.
Mtu wa kale, yani mtu wa kale sio msafi wala hawezi kumpendeza Mungu. Tumezaliwa katika dhambi.
And that's why you have to put on the new man, which is in Christ Jesus, hallelujah, that's not corrupt, but hallelujah, that's in righteousness, that have you walk in his righteousness and true holiness.
Ndio maana tunataka tumvae mtu mpya ambaye anaenenda katika haki na katika utakatifu.
Who's your daddy?
Yaani baba yako ni nani?
Who's your daddy?
Baba yako ni nani?
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you think of that question, hallelujah, and Jesus' name come up, everything else behind that name, righteousness, true holiness, patience, faithfulness, Savior, hallelujah, Prince of Peace, hallelujah, Comforter, hallelujah, Waymaker, hallelujah, a wonder, hallelujah.
Any and everything that's good comes behind that name.
Yaani ukishajiuliza hilo swali kwamba baba yako ni Yesu, utaona ni uvumilivu, upole, unyenyekevu, amani, utulivu, hekima, wema, mambo yote mema yanayoambatanishwa na jina hilo.
Hallelujah. Oh, taste and see that the Lord is good.
Tunaambiwa tuonje, karibu tuonje, Bwana ni mwema.
Hallelujah. Blessed is the man whose trust is in the Lord.
Amebarikiwa yule ambaye, mtu ambaye imani yake iko katika Bwana.
Hallelujah. So here, Ephesians 4:25.
Mstari 25.
Wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake.
If I say something and I know it ain't true, it's a lie. God says speak truth. A conviction should come over if you lie.
Yaani nikisema kitu ambacho najua sio kweli, ni lazima uhukumiwe kwamba umesema uongo.
That question, who's your daddy, should come up.
Lile swali kwamba nani baba yako, lazima hilo swali lije wakati huo.
And you got to make it right, because no liar shall enter into the kingdom of God.
Ni lazima urekebishe, kwa maana hakuna muongo ataingia katika ufalme wa mbinguni.
All liars shall have their share in the lake of fire that burneth with brimstone.
Waongo wote wataenda kwenye moto wa milele.
And a liar, the Lord said, will not tarry, will not be in his sight.
Na muongo, Bwana amesema, hata kuwepo mbele ya uwepo wake.
Who's your daddy?
Ni nani baba yako?
26. Be ye angry, but sin not. Let not the sun go down upon your wrath. Read it again, please.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Verse 27. Neither give place to the devil.
Wala msimpe ibilisi nafasi. 27.
Don't give the devil no room to operate in your life,
Usimpe shetani nafasi ya kutenda kazi katika maisha yako, katika nyumba yako, katika akili yako, katika moyo wako.
in your home, in your mind, in your heart. Don't give him not one inch, not one iota of room to operate, because the thing is, if you just give him a little space, a little space, a little infection on your body can fester into something big.
Haleluya. Yaani usimpe nafasi wala mwanya hata kidogo, kwa maana ukimpa nafasi kidogo atatengeneza ufa mkubwa.
For example, you have an apple,
Kwa mfano, yani una tufaa,
pretty apple, but it has a dark spot.
tunda zuri, yani ina doa mahali.
You're just going to just eat that apple, or you're going to investigate the dark spot?
Je, utaanza tu kulila au utachunguza kwanza ile doa kama ni kuna kuoza?
Because if you eat the apple and don't investigate the dark spot, you could be eating a worm or a fruit fly.
Yaani ukiila tu bila kuchunguza unaweza ukajikuta umekula mdudu wa tunda lililooza.
So what's safe to cut the apple in half and to open it up and to see whether it's safe to consume?
Ni vizuri kulikata ukaona kama liko salama kula.
Same thing about the enemy, the devil.
Hivyo hivyo adui yetu shetani,
If you invite him in,
ukimkaribisha ndani
he's going to try to spread himself and grow.
atajitahidi akue na akue ndani yako, yani ajitandaze, atajitahidi akutawale.
He's going to try to take over. Hallelujah.
Haleluya.
You pull up an old plant. You uproot an old tree.
Unang'oa tunda mfano zamani, mti wa zamani, unapanda mti mpya.
You plant a new tree. If you leave any root of the old tree there,
Ukiacha mzizi wa mti wa zamani utachepuka.
it'll begin to grow. It'll try to take over and overcome the tree that the new tree that you put there.
Litajitahidi kushinda mti mpya ulioweka.
Same thing with weeds and flowers.
Na hivyo hivyo magugu na maua,
See, why? Because the weeds will try to overtake the flowers.
kwa sababu magugu yanajaribu kushinda maua.
Amen.
Haleluya.
So that you have to resist the devil. You have to, hallelujah.
Inabidi kumkataa shetani,
And it says, neither give place to him. Don't give him no room to operate in your life.
yaani tusimpe nafasi kabisa.
Hallelujah. 28. Let him that steals, steal no more, but rather let him labor, let him work, working with his hands the things which is good, that he may have to give to him that needeth.
28. Right. Mwimbaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri Mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Amen.
Amen.
Thou shalt not covet. Thou shalt not steal. Hallelujah.
Tumeambiwa tusitamani wala tusiibe.
Don't. God said, I'll provide. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and whatever you need, God will supply.
Mungu ameshasema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine tunayoyahitaji atatupatia.
Labor with your hands. Work with your hands. Hallelujah.
Fanya kazi na mikono yako.
Hallelujah. A man don't work, he don't eat.
Mwanadamu ambaye hafanyi kazi hapaswi kula.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And don't be afraid or don't be stingy that you won't share with the next person to try to help somebody. Cast your bread upon the water and watch. God will give you a return.
Na usisite kushirikiana na wengine kusaidia watu wengine kile ulicho nacho.
29. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
When I was saying about the car situation, in my repentance, I didn't communicate that properly. It wasn't corrupt, but the tone, the sound, it did not represent Jesus.
Yaani wakati ule lile swala la gari yake hakuongea kwa vibaya, bali aliongea kwa sauti ambayo ilikuwa haifai, haikuwa ya amani.
It wasn't peaceable. Hallelujah.
Haleluya.
It wasn't done with grace.
Haikufanyika kwa neema.
Hallelujah. I didn't show any mercy for his error.
Hakuonesha huruma yoyote kwa makosa yake.
So I had to show mercy. I had to show some grace.
Ilibidi muoneshe rehema, nimuoneshe yani kwamba mimi ni mtu ambaye ninaye Mungu.
I had to repent for my error, my sin.
Ilibidi nitubu kwa ajili ya makosa yangu.
The Bible says, confess your faults one to another
Biblia inasema tukiri dhambi zetu sisi wenyewe kwa wenyewe na tuombeane.
and pray one for another. The effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Maombi ya wenye haki hufaa sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 30, hallelujah.
Namba 30.
It says, and hallelujah, grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Not to be grievous. Hallelujah.
Tusimsikitishe.
Hallelujah. God got what you need. You got the power of the Holy Ghost to sustain and keep you. Hallelujah.
Una nguvu ya Roho Mtakatifu kukuhifadhi na kutunza.
God has given us instruction through his word on how to function as children of God. We are children of God.
Mungu ametupa maelekezo jinsi ya kuenenda kama watoto wake.
And God has given us power and authority over the enemy. So, we don't have to, oh God, can you do this for me? God, God, yeah. He said ask. He said knock. He said seek, yes, and it shall be done. But at the same time, he give you a work to do.
Yaani tusiwe tunaenda kwa Mungu tunalalamika, Mungu unataka ufanye hivi, utafanya hivi lini? Ametuambia tuombe, tuulize na tutapokea.
You are, he said, ye are my witnesses, and ye shall testify of me.
Sisi ni mashahidi wake, amesema, na tutamshuhudia yeye.
And greater works you shall do.
Na tutafanya kazi kubwa zaidi.
Hallelujah. Heal the sick, raise the dead, cast out devils.
Haleluya. Kuponya wagonjwa, kufufua wafu na kukemea mapepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
When he ascended on high, he gave gifts unto men.
Yaani, repeat that.
When he ascended on high, he gave gifts unto men.
Alipoenda mbinguni alitoa talanta na vipaji kwa wanadamu.
Hallelujah. Number 31.
Haleluya. 31.
Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
In your conversation, we don't have to show any bitterness towards people.
Katika mazungumzo yetu tusioneshe uchungu na mtu yoyote.
You don't have to walk around and wave your fist or grab somebody in the collar to get their attention.
Yaani huna haja ya kutembea na mbingu ziko ngumi ziko nje na unakaba mtu ili aweze kukusikiliza,
Or rolling your eyes at somebody, in disgust. The Bible calls it eye service.
au kumfanyia mtu kama vile dharau, unambeza.
Eye service.
Yaani eye service, una roll your eyes, yaani unaangalia.
It's written in the Bible.
Imeandikwa katika Biblia.
People talk with their eyes.
Watu wanaongea na macho yao.
Some people don't say nothing, but they talk with their eyes.
Wanaonyesha mdharau kwa kupitia kutumia macho yao.
You know what I'm saying? Amen.
Amen.
My mother, when she was chastising us, when she was correcting us, when we went to the store, "Mom, can we have this? She just looked at us.
Mama yao alikuwa akiwaonya kwa macho wakati wanaenda dukani wanaanza kulilia vitu ambavyo haviko kwenye budget.
And we knew exactly what she was saying.
Tulikuwa tunajua anachosema.
But at the same time, it was something to correct us, but it wasn't something to beat us with.
Lakini haikuwa kitu cha kutuchapa nacho, bali alikuwa anatuonya.
But you got somebody that will
Kuna mwingine ataangalia kwa hasira hivyo
and make a face right along with it,
na kuleta hasira.
of anger.
Na hasira ndio inaitwa hiyo kwa macho.
Eye service. Thank you, Jesus. Hallelujah. 32.
32.
Hallelujah. It says, and to be ye kind one to another, tenderhearted. This is the alternative of knowing who your daddy is, who the Lord is, who Jesus is, and how to walk as Jesus walked. This verse here, to be kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, has forgiven you.
Yaani tunaambiwa jinsi ya kuenenda sasa ili ijulikane ni nani baba yetu. Mstari wa 32 tunaambiwa tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
See, the Word of God is proving me right. It's proving us right. What we're saying is right. What we're saying is lined up, line upon line, precept upon precept. What we're doing is equally dividing the word of truth. What we're doing is proving how Christ is in us. Hallelujah. We're not reprobate at all
Yaani tunapohakiki hapa tunahakiki maandiko kwa tunachofundisha kinaendana na maandiko,
concerning the faith. But to speak the truth and lie not.
kwamba tunaongea ukweli na hatusemi uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
As Paul admonished the church as to how they walk in truth, hallelujah. God is looking down and smiling on his children that are walking in truth.
Mungu naye anatabasamu kwa watoto wake ambao wanaenenda katika ukweli
And enduring the chastening of the Lord.
na katika kuonywa kwa Bwana.
To be chastened is to be rebuked, to be corrected, and it's a form of punishment.
Kuonywa na Bwana ni kusahihishwa, ni kama adhabu fulani.
Turn your Bibles to Hebrews 12:3.
Twende kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 3.
And we're going to go through a few verses in the book of Hebrew and we'll be finished.
Tutamalizia na kitabu hiki cha Waebrania.
And it says, Hebrews 12:3, for consider him that endureth such contradiction of sinners against himself, lest ye be weary and faint in your own mind.
Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
Ye have not yet resist unto blood, striving against sin.
Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Number 5, and ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children. My son, despise not thou the chastening of the Lord, the correction of the Lord. That's what chastening means. Nor faint when thou art rebuked of him.
Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usitimize moyo usizimie moyo ukikemewa naye.
Here it is, when you discipline your son or your daughter, and you say, okay, you example, you did such and such, there will be no TV for a week. He rolls his eyes in disgust and throws a tantrum or whatever. Well, you know, things don't went up another notch after you do that. But my point is that in the scripture here, when God, hallelujah, is punishing you, God is correcting you, rebuking you. Don't despise that correction and that rebuke that the Lord is giving you because it's for your good.
Yaani kwa mfano mtoto kama amekosea, unamwambia adhabu yako hutaangalia TV labda wiki 2 au wiki 1. Anaanza kuonyesha kwamba amekasirika, kubaliani na wewe, huyo adhabu yake lazima itaongezeka. Kwa hiyo Mungu anapotuonya tusidharau anapotuonya na tusipuuzie.
It's not for your bad, it's for your good.
Ni kwa ajili ya kutusaidia.
You love your children, but it's a line that they cannot cross.
Yaani Mungu anatupenda. Kuna hata watoto wetu tunawapenda, ila kuna mstari wapaswi kuvuka.
We have rules in our home.
Kuna sheria katika kanuni katika nyumba zetu.
And as the man of God said, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Na katika nyumba yangu kama mtumishi wa Mungu tutamtumikia Bwana.
That's the rule. Hallelujah.
Hiyo ndiyo sheria.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
So here, number 6, verse 6.
Namba 6.
It says, for whom the Lord loveth, he chases and scourge every son. We're sons, we're the sons of God. Hallelujah. We're the children of God. Every son whom he receives.
Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kwa kila mwana amkubalie.
I gave the example of a parent loving his child, but at the same time, not spare the rod, spoil the child. That's the word of the Lord.
Amezungumza jinsi ambavyo wazazi wanapenda watoto wao. Tunawapenda watoto wetu, lakini pia neno la Mungu limetuambia tusimnyime mtoto fimbo.
Amen.
Amen.
There's some people that have testified, say, Dad, Mom, they didn't beat me often, but they beat my backside when I act out and so forth. But you know what? I'm glad they did because they showed me some discipline.
Kuna wengi wanashukuru kwamba wazazi wao waliwaonya, waliwachapa inavyotakiwa.
And God said you will beat them and you won't kill them.
Kwamba Mungu amesema wakichapwa sawa sawa kwa jinsi inavyopaswa hawatauawa.
You got a parent that kill their children, they don't love their children.
Wazazi ambao wanaua watoto wao ina maana hawana upendo.
They kill them because they want to kill
Haleluya.
them. Amen. I believe God.
Tunamwamini Mungu. Haleluya.
Who's your daddy?
Ni nani baba yako?
Who's your daddy? Who do you believe?
Nani unamwamini? Nani baba yako?
Thank you, Jesus.
Amina.
Hallelujah. Number 7.
Mstari wa 7.
Hallelujah. It said, if ye endure chastening, God deal with you as sons. For what son is he whom the Father chasten not?
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Maana Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Let me translate. If you make a mistake, if you sin before God and you endure God's punishment, you are a true son.
Ngoja atafsiri. Yaani anasema ukifanya makosa Mungu akakuonya ukavumilia, wewe ni mtoto wa kweli.
Hallelujah. For what son is of the Father that he don't chasten, that he don't correct? What child of God that he will not correct? He correct all. What he say to one, he say to all.
Yaani maana yake ni mtoto gani wa Mungu ambaye hataonywa?
Hebrews 12:8. But if ye be without chastisement, if you be without correction, if you be without rebuke, if I do an Eli and turn a blind eye, hallelujah, to your sin and what you're doing, hallelujah, I become a partaker of it.
Right.
But if I turn a blind eye and say what? It say, whereof all are partakers, I'm being a partaker of your sin, then you that will not receive my instruction or my rebuke as your father, then ye are bastards and not sons.
Yaani tunaambiwa mstari wa 8 wa Ibrania 12, basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Now, I gave an example of a natural father and turning a blind eye, but this is God our Father, hallelujah, Jesus, hallelujah, that's saying that, hey, if you don't receive my chastisement, you don't receive wise counsel, if you don't receive my rebuke and my correction of you, then you are outcast, you are a bastard.
Hapa ni Mungu Baba yetu Yesu.
That's what a bastard is, an outcast.
Yaani Yesu anatuambia tusipofuata maonyo yake, ina maana sisi sio wana wa halali, ni wana haramu.
This is the word of God?
Hili ni neno la Mungu.
Yes, it's the word of God.
Ni neno la Mungu.
I'm not using any profanity or anything, but you need to look up the word bastard.
Ni maneno makali. Sio kwamba tunatumia maneno makali, hapana.
You're not an heir.
Haleluya.
You are outcast.
Kwamba wewe sio mrithi, ni wa nje.
That's what it means. You're outcast.
Haleluya.
You're somebody on the outside looking in.
Ni mtu wa nje ukiangalia ndani, sio sehemu ya familia.
You're not a part of the family. Hallelujah.
Haleluya.
And it says, and not sons.
Haleluya.
Any man not being in the body, any man not being in Christ is none of his.
Yeyote yule ambaye hayuko ndani ya Yesu sio wa kwake.
Any man not having the Spirit of Christ, Romans 8:9, is none of his.
Warumi 8:9 sio wa kwake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 9.
Namba 9.
Furthermore, we have fathers, natural fathers of our flesh, which correct us, and we give them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live?
Haleluya. Na pamoja mstari wa 9, na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
We got natural fathers that correct us and we reverence as being our father.
Yaani wa baba wa kimwili tunawaheshimu kama mababa wakituonya.
And the man of God asked a question. Here's we have a spiritual father, our Father in heaven, and you don't subject yourself to him. Wouldn't it be better for you to subject yourself to him and live?
Mtumishi wa Mungu hapa anauliza, je, isingekuwa bora kunyenyekea kwa Baba yetu wa mbinguni tukaweza kupata uzima wa milele tukaishi?
Hallelujah.
Haleluya.
Shall we not obey the Lord and his commandments? And when he chastises us and when he corrects us, not to, hallelujah, not to hear what he's saying or to do what, to be obedient to his will?
Je, hatupasi kufuatana na mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni? Sasa na mapenzi yake.
Hallelujah. Hebrews 12:10. It says, for they verily for a few days chasten us after their own pleasure, but he for our profit. It's for his profit. It's within God's will that he chasten you, that he correct you, to keep you on the path of righteousness and true holiness.
Yaani anapotuonya, mstari wa 10 unasema anapotuonya anajaribu kutuweka katika mstari wake, maana ni hakika hao kwa sababu kwa siku chache walioturudi kama walivyoona wema wenyewe, vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake.
For they verily for a few days chasten us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness.
Ili tuweze kushiriki ule utakatifu wake.
Amen.
Amina.
Who's your daddy?
Ni nani baba yako?
Hallelujah. Your daddy's holy.
Yaani baba yako ni mtakatifu, ana jina, jina lake ni Yesu.
He got a name. His name is Jesus. Hallelujah. And he said, be ye holy, for I am holy.
Haleluya. Amesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
That's what the Lord said.
Ndiyo Bwana alivyosema.
The Lord is God.
Bwana ni Mungu, Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And ye shall be my people, and I shall be your God, saith the Lord.
Mtakuwa ni watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Verse 11. Now no chastening for the present seemed to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yields the peaceable fruit of righteousness unto them which are
Exercise.
exercised thereby. Thank you, Lord.
Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
You from the chastisement of your natural father, from your spiritual father. Hallelujah. It should bring about a peace. It should bring about a calm. It should bring about an order in your life.
Yaani kutoka kwa baba yako wa kiroho inapaswa kuleta mpangilio, kuleta amani, kuleta furaha kwako.
You have an understanding of the rules.
Unaelewa sheria ni zipi,
You have an understanding of what's wrong and what's right.
unajua mema na mabaya,
You have an understanding as to who your daddy is.
na unamuelewa baba yako ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 12.
12.
Wherefore, and it yields, verse 11, and it yields the peaceable fruit of righteousness. And in line with God's will and his way.
Amina.
Say that, please.
12, yani inaendana na matunda ya haki.
ambaye ni sasa ni ya baba yetu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. So number 12.
Namba 12.
Wherefore lift up the hands which hang down and the feeble knees,
Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza,
and make straight path for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be healed.
mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe.
14.
Haleluya. 14.
Follow peace with all men and holiness, without no man shall see the Lord.
Tunaambiwa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
15. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness spring up and trouble you, and thereby many be defiled.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Looking diligently. Hallelujah.
Haleluya.
Look into the hills which coming your help. Your help coming from the Lord.
Ukiangalia milimani ambako msaada wako watoka katika Bwana.
Look into Jesus, who is the author and finisher of your faith.
Ukimwangalia Yesu ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu,
Lest any root of bitterness spring up in your heart, in your spirit, that will trouble you.
ili mizizi ya uchungu isije ikamea na kutusumbua.
And if these things come to attack you, if these things come to overwhelm you, remember, hallelujah, hallelujah, who your daddy is.
Na mambo haya yote yakija kukusumbua, siku zote kumbuka ni nani baba yako.
And that the peace, hallelujah, that he leave with us, the peace that he gave would give to us, hallelujah. He said, let no man separate you from the love of God.
Tumeambiwa mtu yeyote asitutenganishe na upendo wa Mungu wa Bwana.
That's what the apostles say. We're not going to let nothing separate us from the love of God.
Hatutaruhusu chochote kile kitutenganishe na upendo wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And the benefits of the Father's discipline
Na faida za kuonywa na Baba,
is
participation.
participation in his holiness and receiving his peace and righteousness.
Yes. Yaani faida za kuonywa na Baba ni kushiriki katika utakatifu wake na kupokea amani yake na haki yake.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes our message.
Hapa ndio mwisho wa ujumbe wetu wa leo.
Hallelujah. And the plan of salvation is Acts 2:38, is to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Mpango wa wokovu ni kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, na utapokea Roho Mtakatifu.
That's God's promise unto you, being born again of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God.
Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako, yaani uzaliwe upya kwa maji na kwa Roho, kuona ufalme wa mbinguni.
Take me to the water to be baptized
Nipeleke kwenye maji nikabatizwe kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Hallelujah. To be saved.
Haleluya, ili niweze kuokolewa.
Hallelujah. Jesus himself said, and it's impossible for God to lie.
Yesu mwenyewe alisema, na ni vigumu sana kwa Mungu kusema uongo.
Hallelujah. He said, he that believeth and is baptized shall be saved.
Haleluya. Tumeambiwa yule atakayeamini na akabatizwa ataokolewa,
He that believeth not shall be damned.
na asiyeamini atalaaniwa, atahukumiwa.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
Seek the Lord today.
Mtafute Bwana leo.
When you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today is the day of salvation.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu. Leo ndio siku yako ya wokovu,
And in doing so, you'll receive eternal life.
na kwa kufanya hivyo utapokea uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It's appointed once for a man to die.
Kila mtu ana siku yake moja tu ya kufa.
If there's a second, hallelujah, the second death is something that you don't want.
Kifo cha pili ni kitu ambacho hukitaki kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's for those that are wicked and those, hallelujah, that are hell-bound.
Hicho kifo cha pili ni cha wale waovu na wanaoelekea jehanamu.
Marvel not, you must be born again.
Amini ninasema ni lazima uzaliwe mara ya pili.
It's a must to be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God, and it's a must That you live holy.
Ni lazima uishi kwa utakatifu, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
Praise the Lord, saints. God bless you.
Bwana Yesu akubariki.
Hallelujah. Thank God for the word today.
Asante kwa neno la leo.
Who's your daddy?
Ni nani baba yako?
Think about that every time you get upset.
Kila wakati unapokasirika, jiulize ile swali na jibu lako liwe ni Yesu.
And that answer should be Jesus. Peace be unto you.
Amani iwe nanyi.
God bless you, saints.
Haleluya.
Take care.
Asante.